Klabu ya soka ya Mbeya City ya jijini Mbeya inayoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeanzisha kliniki ya magoli kipa chipukizi, lengo likiwa ni kuibua vipaji walivyonavyo na kuviendeleza. Mkufunzi mkuu wa magoli kipa katika klabu hiyo Josia Steven amesema mbali na kuibua vipaji, pia kliniki hiyo imelenga kuwezesha klabu ya Mbeya City kuwa na hazina ya magoli kipa wa kutosha na wengine kuweza kuwauza kwa timu nyingine. Sport Lady Amina Saidi anatuarifu kutoka Mbeya.
Kliniki hiyo ambayo inaenda sanjari na mazoezi ya magolikipa imefanyika katika uwanja wa kumbukumbu wa Sokoine jijini Mbeya na imefunguliwa na afisa michezo wa mkoa wa Mbeya George Mbijima, ambaye amesema nafasi ya golikipa ni muhimu katika ushindi wa mchezo wa soka. Hivyo amevitaka vilabu kuacha kuwatumia magolikipa wenye vipaji pasipo kuwaendeleza kitaalamu.
Katika mpira wa miguu wa kisasa, golikipa ni mtu muhimu sana katika kuanzisha mashambulizi, katika kuzuia timu inapokuwa imelemewa. Yeye ana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba timu yake inakuwa katika eneo salama.
Kwa mujibu wa msimamizi mkuu wa kliniki hiyo na mwalimu wa magolikipa wa Mbeya City Josia Steven, kliniki aina hiyo itakuwa ikifanyika kila baada ya miezi 2 ili kuwajengea magolikipa wao uwezo wa kucheza soka kwa muda mrefu bila kushuka kiwango, na inaendeshwa kwa ushirikiano wake na magolikipa wa sasa wa timu hiyo.
Magolikipa wengi ukiangalia katika nchi yetu hawana consistency ya performance yao kwenye mechi wanazocheza. Leo ana perform vizuri, kesho ana perform below. Leo ana perform vizuri, kesho ana perform below. Hii yote kwa sababu hakupata misingi kuanzia chini.
Changamoto kubwa ni position ngumu kama alivyosema mheshimiwa, inahitaji kujitolea na ujasiri mkubwa. Kwa hiyo mimi nachotaka kuwaasa ndugu zangu wajitolee.
Hawa ni baadhi ya walimu wa soka na washiriki wa kliniki hiyo ya mafunzo.
Unapokuwa na wivu wa maendeleo ndipo mafanikio yanapokuwa yanakuja, lakini hayawezi kuja kwa kusifiwa kutoka kwenye majukwaa.
Mimi nakiona na kwa wenzangu pia, na ni jambo ambalo litaweza kuvumbua vipaji vya wachezaji vya magolikipa wengi na kugundua uwepo wa magolikipa katika mkoa huu wa Mbeya na sehemu.
Jumla ya vijana 28 wenye umri wa kuanzia miaka 9 mpaka 25 wanashiriki kliniki hiyo ya mafunzo kutoka katika timu za wilaya mbalimbali za mkoa wa Mbeya.